Sijafanya chochote.
Mary. Mary.
Hii imekuwa too much. Ina maana wateja wangu wote ambao nimewakopesha hawajanilipa? Ila mapenzi yamekuwa ya kishenzi. Hello.
Habari Mary.
Safi kwema.
Samahani Kijito, na maongezi muhimu na wewe.
Je, naweza kuja hapo ofisini kwako?
Hapana.
Nahitaji kwenda kujumua bidhaa. Kwa hiyo namba tuonane baadaye.
Baadaye kama mida saa ngapi?
Nikitoka tu kununua vitu vya sokoni nitakuja hapo nyumbani, sawa?
Haya, sawa.
Haya, sawa.
Haya.
Haya, poa, baadaye.
Haya, sawa.
Haya.
Haya mapenzi.
Shem. Rafiki yako Gamba. Sielewi kipi kinaendelea kati ya Aisha na Gamba. Yaani kwa macho yangu haya mawili. Yaani rafiki yako Gamba ananichiti hivi hivi namuona tena na Aisha.
Wewe ni mrembo sana. Ujue leo nimeenjoy the best. Yaani nimeenjoy.
Kweli?
Sure.
Sawa.
Gamba. Gamba.
Mary, mambo. Ha? Yaani hiki unachokiona ni utani tu. Kweli hakuna kibaya chochote ambacho sisi tumefanya. Eti Aisha.
Ndio wawili ndani. Hivi. Tena mlikuwa mmeshikana.
Mimi Aisha napenda sana kumtania hivi, lakini sio kwamba namaanisha vibaya. Alikuja nimtengenezee simu yake, ilikuwa inamsumbua setting.
Wewe toka lini umeweza kutengeneza simu? Wewe ni fundi simu?
Hatujafanya chochote.
Mary. Mary.
Nimeona tena, yani inafika tu mpaka wameshikana, wana yani bahati tu nimetokea. Singetokea hata sielewi ingekuwaje.
Ila Mary unafurahisha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho umenitia hicho cha muhimu. Sasa umewakuta wawili wamekumbatiana. Ina maana hujui kama ndege wanaofanana huruka pamoja. Mimi najua kabisa wewe na Gamba ni vitu viwili tofauti, hamfanani kabisa. Ndege unayeweza kufanana naye ni mimi hapa, wala sio yule Gamba.
Nampenda, nampenda mpaka basi. Na unalijua hilo alafu unazungumza hivyo. Mimi nimetegemea labda nikija kwako utanipa ushauri. Mbona wewe sichoelewa kitu gani hapo? Naleta kesi zangu hapa, labda shemeji utakuwa na solution usaidie, lakini naenda kwanza unaongea hivi sijui nani wanapendana. Sasa hapo yani ndio umeongea nini yani? Unazidi kuumiza moyo wangu. Unajua naumia unapoongea hivyo.
Sawa, kwa sababu ni rafiki yangu, nitaenda kuzungumza naye, lakini ukiwafuma siku nyingine uzingatie ushauri wangu niliokupa. Mary, unampenda Gamba eh? Labda tu nikwambie, yule Gamba unayemuona pale ameficha makucha, ana mwanamke mmoja tu, yaani ana wanawake kibao. Sema nini? Kwa sababu unaendelea kuwa naye taratibu, utamjua tu. Ushauri wangu ni kwamba unaweza ukatafuta tu ndege unaifanana naye, mkaendelea kuruka pamoja baadaye.
Karibu. Nani? Ingia.
Asante.
Tatizo nini?
Tatizo mama Aisha, kwa macho yangu haya mawili nimekuta Gamba na Aisha. Yaani mama nilivyokuta sitaki hata kuamini kama ni kweli.
Pole sana mwanangu. Usilie. Kila kitu mimi nitakiweka sawa.
Mama wamekumbatiana kabisa, ni wamekumbatiana, wameshikana kabisa hivi.
Aisha,
Be.
unajua kwa haraka haraka mtu akikutizama jinsi ulivyovaa hawezi kudhania kama unaweza kufanya hiki ambacho unakifanya.
Amna, ni kawaida yangu tu, mbona napenda kufanya kazi kama hivi. Kawaida.
Kweli.
Kweli.
Unajua unazidi kunisurprise kila siku. Yaani mambo yako unazidi kunifanyia siku hizi imekuwa tofauti sana. Kwa sababu mwanzo sikuwa kutegemea kama kuna siku naweza kumpata mwanamke ambaye atakuwa smart kama wewe, alafu anafuata kila nitakachokifanya mimi. Unajua hii inaashiria kabisa kwamba huu ni upendo ambao una mwendelezo.
Kwa sababu nakupenda lazima nikusapoti. Kweli.
Huu ni upendo wa dhati ambao haujali mazingira wala wakati.
Najua unaumia mwanangu, ila wewe usijali.
Na mahusiano yao yanaonekana yapo serious kabisa, yani yapo serious.
Gamba ni mwanangu mimi na nimemzaa mimi. Sawa? Na huyo Aisha si chochote si lolote kwangu mimi. Na mimi Gamba nitamwambia sababu mimi ni mamake, atanisikiliza.
Nampenda sana mwanao Gamba, mama, naomba unisaidie.
Najua, wala usilie mwanangu. Umesikia? Pole. Pole mwanangu.
Naomba mama unisaidie. Mwanao Gamba mimi nampenda, siwezi kumwacha. Mama, naomba unisaidie mwanao.
Usijali, usijali, usijali. Usijali mwanangu. Usijali mwanangu.
Najua Mary siku ile alikwazika sana, ila achana naye, asikuumize kichwa. Sawa.
Sawa.
Japo hataki kuonyesha kama ananichukia, ila achana naye.
Sawa, hakuna shida.
Achana naye, asikuumize kichwa, si lolote kwangu. Mimi nakupenda wewe. Aya, sawa. Basi ngoja tumalizie hapa then. Aisha, siwezi acha kukupenda because you are so beautiful.
Wewe Aisha, nilikwambiaje kuhusu kuja hapa? Hivi wewe hujui kukataliwa?
Lakini mama, mimi nampenda mwanao.
Nani mamako? Mimi sio mamako. Umesikia? Nimekwambia hapa mimi sikuhitaji. Sitaki mazoea na mwanangu. Sijui unanielewa? Wewe mbona uelewi wewe? Alafu naongea bado naendelea kusimama hapo. Hebu changanya mbaliga zako uondoke hapo. Tulia macho.
Lakini mama, mimi nampenda mwanao.
Kelele wewe. Naomba unitoke hapo. Na wewe. Kwa hiyo mimi nikiongea unisikilize vizuri, si ndio? Mamako ninavyoongea ina maana hunielewi? Yule mwanamke mimi simtaki. Na mimi naongea hivi na maana yangu. Mimi ni mkubwa. Nimeanza kuliona jua zaidi yako wewe. Naona unashindwa kunielewa sasa. Sijui nitumie, yani nitumie njia gani ili unielewe Gamba. Namtaka yule Meli, sio huyu. Mwanangu, Meli ni dhahabu. Yaani unaacha dhahabu, unaenda kurupukia ile sijui ni nini kitu gani kile. Mwanamke mwenyewe haeleweki, hana adabu. Sijui kalogo huyu mtoto. Yaani mimi naongea, ananiacha hapa anaondoka. Ngoja.
Nampenda sana Gamba, nampenda sana. Furaha ya moyo wangu ni Gamba, nampenda sana, lakini mama yake hanitaki. Sitoweza kukubali. Nitapambania penzi langu, haijalishi watakuja kwa njia gani, ila sitokubali. Lazima nitapambania penzi langu mpaka mwisho.